Kwingineko ni kuwa chama cha hakimiliki za muziki humo nchini, chama cha kutoa leseni kwa wasanii na kile cha watayarishaji muziki vimetoa wito kwa wauzaji muziki kufuata sheria ya malipo ya ada za leseni ili kuhakikisha wasanii wanapokea mrabaha unaostahili. Wasanii kwenye mkao na vyombo vya habari, vyama hivyo vilihimiza vituo vya utangazaji na magari uchukuzi wa umma ambako muziki huchezwa zaidi kuzingatia sheria ya asilimia 30 na 70, ambapo wanacheza asilimia 30 ya muziki kutoka nje na asilimia 70 ya muziki wa humo nchini. Kadhalika, chama cha MCSK kitaanza kusambaza mrabaha kwa wanachama wake 16,000 tarehe 25 Januari hadi mwishoni mwa mwezi Machi.
Is calling upon now the broadcasters and PSVs who carry the biggest amount of what we license. Kindly pay for music.
But we must be intentional about the local content quota if we want to promote our local content. Music is not just music. It's also a vehicle for promoting our culture, our national values and aspirations.